Moja ya idara ambazo tumekuwa tukishirikiana nazo kwa karibu sana wakati wote. Ni sehemu ambayo hatupati shida kupata taarifa kunapokuwa na matukio yote yale au tunapohitaji taarifa yoyote ile tumekuwa tunapata kwa urahisi sana. Kwa hiyo sisi TSN tumewahakikishia kwamba tutaendelea kushirikiana nao katika kuhabarisha umma kuhusu habari mbalimbali za mahakama, katika kuelimisha pia na katika kufikisha ujumbe mbalimbali ambao unatoka kwao, na tumewakaribisha wakati wote washirikiane nasi, milango yetu iko wazi kwa ajili ya kutimiza jukumu hili kubwa la taifa. Lakini pia tumewaeleza kuhusu maeneo mapya ambayo huduma mpya ambazo tunazitoa sasa hivi, huduma za uchapaji wa machapisho mbalimbali, lakini tunatoa pia huduma za kutengeneza vipindi maalum documentaries. Tumewakaribisha waweze kushirikiana nasi. Tumewakaribisha pia waweze kutoa elimu maalum kutoka kwao kupitia safu mbalimbali katika magazeti yetu yote ya Kiingereza na Kiswahili, na wamekubali, wamesema watakuja, wataanza kutoa hiyo huduma hiyo kwa kutumia wataalamu wao walio nao.
Katika kusema kweli, katika wadau wetu ambao tunafanya nao kazi vizuri sana ni TSN. Kwa hiyo lengo kuu lilikuwa kwanza kuja kuwashukuru kwa uhusiano huu ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu. Pili, kuja kufamiliarize na nyinyi, kuona jinsi mnavyofanya kazi. Lakini tatu ni kuelezea tu kwamba mahakama kwa sasa hivi tuko kwenye maboresho. Tuna mpango mkakati wetu wa miaka 5 wa kufanya maboresho katika mahakama, na katika mpango mkakati huu hasa hasa tunadili na kwenye nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ikiwa ile ya usimamizi wa rasilimali watu, nguzo ya pili inahusu masuala ya usikilizaji wa mashauri, na tatu ni swala zima la ushirikiano na wadau. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwenye maboresho yanayoendelea mahakama imekuwa imejishughulisha katika nyanja tofauti, ikiwemo kwanza maendeleo ya miundombinu, mabadiliko katika teknolojia ya usikilizaji wa mashauri, incentives kwa wafanyakazi, mafunzo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaona kwamba experience hii kwa njia moja au nyingine tushare na nyinyi, kwa sababu mmekuwa tumefanya kazi kwa pamoja, na lengo lingine kuu sasa ni kuendeleza uhusiano uliopo, kwa sababu mtu ambaye unahusiana naye unafanya naye kazi kwa pamoja, sio tu kumwacha tu mnawasiliana kwenye simu, at least unamtembelea, mnabadilishana mawazo na from there mnapanga mikakati mipya ya kufanya kazi. Na tunashukuru mhariri mtendaji hapa, tulikuwa na ombi letu kupata sehemu maalum kwenye magazeti yenu kwa ajili ya kuitangaza mahakama. Ametuahidi kwamba swala hilo liko wazi, tutasaidiwa na sisi tunahitaji tu muda kidogo tujipange, tuone tunaweza kufanyaje, amini kushughulikia swala hilo. Kwa kifupi ni hayo tu.